रास्ते में गम मिल गया था, लग के गले में रो दिया, जो सिर्फ मेरा
Mambo ni bulbul, moja kwa moja twende hadi katika sehemu ya 165.
क्यों खो दिया। हाँ।
Basi Ali ilibidi aende. Sevda akiwa amechanganyikiwa. Hivi mara ya mwisho aliweza kuongea na nani?
En son kim çıkarken? Arkadaşımla görüşeceğim.
Alisema tuende kuonana na rafiki yake.
Anne bir isim falan var.
Rafiki yake hana jina.
Bilmiyorum anne.
Sijui.
Hayriye, aklıma kötü.
Harie. Naanza kufikiria vitu vibaya kuhusu mwanangu.
Yine o işlere mi bulaştı acaba?
Pengine atakuwa ameanza zile biashara za madawa ya kulevya. Hapana.
Sinan yapmaz.
Sinan hawezi kufanya hivyo.
Söz verdi baba.
Kwa sababu aliniahidi mimi hawezi kufanya tena hayo.
Genç adam diye başına bir şey gelecek.
Jamani, yule ni kijana. Mambo kama yanaweza katokea.
Sakin olun.
Hebu tulieni basi, atarudi. Basi wakiwa kwa daktari, anachukuliwa damu ili waweze kupima, je, anaendana na Aldijan? Na kama wanaendana basi waweze kumtibu ili tatizo la bone marrow. Basi alimshika mkono, ishara ya kwamba tuko pamoja.
İyileşecek.
Amesema mimi na imani mtoto wetu atapona.
Doğumu.
Yaani nina hisia hizo.
Güven bana.
Niamini.
İnşallah.
Akaambia insha Allah.
Allah'ım.
Akaambia Mwenyezi Mungu,
Ne olur oğluma bana bak.
naomba usije ukanitenganisha na mwanangu. Na kama vile penzi nataka kurudi hivi.
Yarın Hüroğlu'na son hediye
Alimwambia kesho tuma zawadi nyingine kwa Ali Horgol.
Artık Ali.
Akamwambia kwani tusimmalize kabisa? Akamwambia usiku huu utakuwa ndio usiku wake wa mwisho.
olarak geçireceğiz. Bu gece olacak.
Usiku wake wa mwisho. Baada ya hapo tammaliza. Huyu ndo Blaza Farihat. Mr. Kutbe anamuita kichwa wazi. Basi baba na mtoto akiwa amelala, bibi anashuhudia pamoja na Ozlem.
Şuna baksana.
Hebu cheki jinsi ilivyokuwa.
Oynuyorlar anne.
Inapendeza. Wanaonekana wako vizuri sana. Baba na mtoto. Kama ingelikuwa hivi siku zote.
Ölümden korumak için babasından kaçırdım.
Niliweza kumnyang'anya mtoto kutoka babake.
Kalması için tek şansı
Nilifanya kitu kibaya sana kuwatenganisha.
kaderden kaçılmıyormuş.
Lakini hatima imeweza kuturudisha tena.
Keşke baştan söyle.
Nimejaribu kumnyang'anya, lakini angalia, imebidi nirudi tena kwa Ali.
Belki de hafifletecekti.
Kwa sababu ni Ali pekee ndiye ambaye anaweza kutibu majeraha ya Aldijan.
Yanlış mı yaptık anne?
Tulifanya kitu kibaya sana mama.
Ne yanlış?
Kitu gani kibaya ambacho tumefanya binti?
Onun hayatını kurtarmak mı ya?
Tujaribu tulikuwa tunaokoa maisha ya Aldijan.
Buradan
Ulikuwa unataka iweje? Ulikuwa unataka afe kama alivyokufa Suleiman? Mwenyezi Mungu nisamehe.
bırakma boş yere
Haya mambo yaache saizi binti yangu.
kendine.
Huna haja ya kuyafikiria tena. Saizi cha msingi tuangalie afya ya mtoto wetu.
Kader bu.
Afya ya mjukuu wangu ni bora zaidi kuliko kuanza kukumbuka masuala ya nyuma. Hayatasaidia chochote kile. Ali muda wote anacheza na mwanae, anatamani kumgusa, anatamani hata asikie akimwita baba, lakini mtoto anaamini babake ameshakufa. Anatamani amwite mwanangu, lakini atamuitaja kati ni mjomba tu. Ingawa nasemaga mjomba pia ni mama. Basi tunarudi kwa Miss Zeynep.
Anatamani kutoroka lakini nyumba ina ulinzi kweli kweli.
Bulmam lazım.
Amesema kwa vyovyote vile lazima nimpate Sinan.
Bir şey olduysa kendimi asla affetmem.
Sidhani, sijui nini ambacho kitakuwa kimemtokea.
Kaçınca iyi olacak sanki.
Lakini huwezi kukimbia hapa.
Lazım.
Lazima nimtafute Sinani.
Ne olursa olsun ona bir şey olduysa bir daha babam yüzümü de...
Yaani kama kuna kitu ambacho kimemtokea Sinani na kwa pia sitakuja kumsamehe baba na hataweza kuona sura yangu tena. Anaambia Zeynep.
Sen dediğimi yap.
Akamwambia naomba unisaidie kitu.
Yardım et lütfen.
Sultana. Miss Miriam huyu anaitwa.
Öğrenmeyeceğim.
Akaambia wakigundua wanakusaidia unajua kitakachotokea. Anambia nakuomba fanya kile kitu ambacho nimekuambia. Sijui amwambia nini, ngoja tushuhudie kwanza. Maana amempa tu bilauli ili sijui ni jagi sijui ni nini. Anataka kutoka lakini walinzi wapo getini. Mbinu gani ambayo anatumia? Hebu tushuhudie kwanza. Basi Miss Miriam aliangalia kushoto kulia.
Zeynep diyorsun bana.
Aliambia Zeynep, unanifanya mimi nifanye nini lakini? Basi alitupa ile glass kwenye dirisha, ilivunjika hivyo. Walinzi walishtuka, walijua kuna kitu ambacho kimetokea. Wanakimbia kwenda kuangalia ndani. Zeynep anapata gap ya kutoroka. Yaani getini kunakuwa hakuna mtu. Nini kimetokea?
Bilmiyorum ki.
Amesema nimesikia kelele ndio maana nimekuja hapa pia. Nimekimbilia hapa kuangalia sijui nini ambacho kimetokea.
Ceryan falan yaptı.
Ambaye hebu angalieni nje huko. Basi mzee akaangalia akasema Zeynep. Wakajua Zeynep lazima atakuwa amevamiwa labda. Kumbe Zeynep anatoroka, anakacha mdogo mdogo. Anaingia chumbani kwa Zeynep, hola. Akaambia Zeynep ametoroka. Mtafute binti yangu popote alipo. Bahati nzuri kulikuwa na taxi. Mitaa ya matajiri bwana. Kwa kwetu ukitoka tu daladala hii. Basi ilikuwa ni majira ya asubuhi asubuhi hivi, Ali amelala na mwanae mpaka asubuhi. Kwa mara ya kwanza analala na mtoto wake. Yaani burudani anayoipata Ali hapa. Waulize wa baba wote ambao wana watoto, hakuna raha kama vile kulala na mtoto wako kama hivi. Sometime unakaweka kifuani nini, unakalaza kwenye mkono, mabusu kama yote kama hivyo, inakuwa ni burudani. Msiotaka kuzaa zaeni bana, mtoto na raha yake. Anamwambia kwa nini unibusu kila wakati bwana? Anambia tatizo ni mzuri sana, yaani kila wakati natamani nikuone. Alimgeukia, kwani wewe huna mtoto? Alimwambia mtoto
Aslında var.
yuko Ali. Alimwona asija kalopoka.
Bir konuşabilir miyim?
Naomba tuzungumze kidogo.
Tabii.
Sawa,
Oğlum. Biz hemen geleceğiz, tamam mı?
tutarudi sasa hivi mwanangu,
Kalkarken sen biraz daha uyusan mı istersen? Hı?
endelea kulala. Basi walimwacha Aldijan, mabusu kama yote, mabusu moto moto, pigwa mashavu yote kwenye paji la uso. Na hii ni bishara njema. Tunafundishwa kwamba ni vema tukawa tunawakisi watoto wetu, awe wa kiume awe wa kike. Hasa wa kike, baba mbusu sana mwanao, kwa sababu anaweza kukisiwa na mtu mwingine huko akaona vitu vya tofauti.
He?
Ulishaelezea?
Şeyden.
Ulisema kwamba kuna moto umetokea.
Ocaktan.
Moto ulitokea lakini haikuwa serious sana.
Öyle ufak tefek. Öyle yangın alarmı falan çalıyor.
Kwa hiyo alarm ilipiga kelele, kwa hiyo watu walipaniki.
Yüzden ya.
Mbia.
Sen niye buradasın o zaman?
Sasa kwa nini uko hapa saizi?
Seni özledim geldim.
Kwa sababu nilikumisi ndio maana nimekuja.
Sen böyle her özlediğinde gelirsen.
Ukija kila wakati itakuwa inaboa. Kwa hiyo kule umeondoka umemwacha nani atakuwa anaangalia kwenye restaurant?
Kim bakarsa bak.
Akamwambia akiangalia mtu yote inatosha. Mimi nahitaji kukuangalia wewe, inatosha pia.
Bakayım.
Yeye nakuona kila muda. Basi akawa anataka kumchezea mzee. Alo. Amefumwa.
Habari pilot, uko vizuri? Miss si jambo. Hey, mzee anawafumaga patamu kweli. Nilikuwa nataka kuzungumza na Duygu kidogo hapa. Ambia nyie mara azana ilikuwa inapiga. Leo ni Ijumaa, ni vizuri tukienda tukaswali au unaonaje?
Gelmez.
Swala nakuja, lazima nikaswali pia. Umeingia kwenye familia za watu basi lazima ufuate. Anaambia jioni nitakuja kwenye restaurant, sawa? Nenda nenda. Mapenzi mapya bwana. Mtachana tu. Msemo wa mjini huo. Basi tunarudi kwa Blaza Firat.
Lan bu Ali niye gelmedi hala?
Mbona umekuja bila Ali hapa?
Maalesef.
Tumemtafuta katika maeneo yake yote lakini tumeshindwa kumpata, sijui yuko wapi. Mtafuteni haraka sana. Msifanye nije kumtengeneza mwenyewe huyu mtu.
Öyle aniden baban geldi denir mi çocuğa?
Mtasije kumwambia kwamba babake sasa hivi haraka sana.
Zamanında dediniz böyle bir sorun olmayacak.
Akamwambia kama mlijua hilo, kwa nini mlimficha? Tatizo sio la kwangu, tatizo la kwenu. Kwa nini mlimficha?
Ama gelince söyleriz. Ne önemi var?
Majibu yakishatoka tutamwambia.
Buradasın işte. Yavaş.
Kwa hiyo tulia kwanza.
Var öyle mi?
Akamwambia tofauti ni nini?
Oğlum hasta ve ben ona oğlum,
Hivi mnajisikiaje mwanangu anaumwa?
o da bana baba
Nashindwa kumuita mwanangu, anashindwa kuniita baba. Mnalichukuliaje hilo?
demek biliyor musunuz ya?
Mlikuwa mna maana gani kunifanyia hivyo? Alafu mnaongea upuuzi hapa.
Ya kafayı yiyeceğim.
Jamani mimi nachanganyikiwa kabisa, nachanganyikiwa.
Nerede? Bu çocuk
Huyu mtoto yuko wapi lakini?
Of.
Mara mlango uliweza kugongwa. Dada Sevda, dada Sevda. Zeynep?
Sinan döndü mü?
Nani amerudi?
Sen nereden biliyorsun?
Kama umejua kama Sinani hayuko.
Biz birlikteydik.
Akaambia tulikuwa wote. Niambie mwanangu yuko wapi?
Bilmiyorum.
Mimi sijui wapi alipo.
Bilmiyorum Zeynep.
Una maana gani kusema hayupo?
Sinan'ın başına bir şey mi?
Niambie Sinani alikuwa wapi? Tuambie.
Biz birlikteydik.
Baba alituona kwamba tuko pamoja.
Sinirlendi.
Baada hapo alikuwa amekasirika sana. Kwa sijui kwamba ameenda wapi baada ya hapo.
Gelmedi.
Baban kim senin ya?
Babako ni nani?
Kurt Bey.
Mr. Kutbey. Kana lo. Hey, kama ni Mr. Kutbey.
Ne yaptı benim oğlum?
Huyo babako yuko wapi?
Kızım hadi gidelim.
Nyumba yenu iko wapi? Tukamchukue mwanangu.
Sinan'ı kurtardıysa.
Akamwambia jamani, kama Mr. Kutbey ndo amemteka huyo mtu, hakuna mtu wa kumchukua mikononi mwake. Hayupo. Kama ni Mr. Kutbey. Akakumbuka Mr. Kutbey Ali mbona anamweza? Si yule alikuwa anaongea na Ali yule.
Başında bulmak istemiyorum.
Anakumbuka siku ile wakati anamzuia asiende kuonana Takaj. Mnamkumbuka marehemu Takaj, eh? Mama msiofu.
Merak etme.
Msiofu.
Sinan'a hiçbir şey olmayacak.
Hakuna kitu ambacho kitamtokea Sinani.
Şimdi araya
Nitaenda kwa Ali. Ali atamtafuta. Wala msiofu. Bibi anaona anaongea nini? Basi sawa.
Merak etme.
Ngoja niende.
Sevda.
Sevda, twende wote mwanangu basi.
Biz de gelelim mi?
Sen hiç
Akaambia huna sehemu yote ya kwenda.
Ali'yi bulmam lazım.
Naenda kumtafuta Ali.
Sana niye yardım?
Hivi kwa unamtaka Ali lakini unahisi atakusaidia?
Ali ile kendini niye
Akaambia hivi unawezaje kujilinganisha na Ali?
o muhtaç olan herkes.
Ali anamsaidia mtu yote ambaye anahitaji msaada. Acha kujilinganisha naye. Basi mtoto akiwa anachezea chezea vitoi pale mezani, akiwa yuko na babake.
Oyuncakların ne kadar güzelmiş.
Akaambia toi zako ni nzuri. Sasa mimi nataka kuja kuwa zimamoto baadaye. Nikamwambia kweli?
Değil mi?
Hata mimi nilikuwa nataka kuwa hivyo kipindi nilipo mtoto.
İstiyordum biliyor musun?
Nilikuwa napenda sana kuwa zimamoto. Kweli? Ndio. Nilitaka kuwa hivyo pia.
Amca.
Kwani anko jina lako ni nani? Inabidi ataje jina lake sasa. Akitaja atajua kwamba ni babake ama la. Ngoja tushuhudie.
Ali.
Aliambia mimi naitwa Ali.
Anne.
Mama Simona, jina lake linafanana la kwangu.
Anne.
Evet oğlum.
Aliambia yanafanana mwanangu. Ni kweli. Ali inamuuma kweli kweli. Hajui afanye nini. Anatamani kucheka, anatamani kulia.
Gusül abdesti hakkında neler?
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 165 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti The Viper, MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa. Twende katika sehemu ya 166 kuweza kujua nini kinaenda kutokea zaidi.
Uçurumlar kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman gelince nafile dersin bir küçük elveda.